Ya baraza la wazee, wazee wote Tanzania, hivi vita vimeanzishwa, havihitaji woga. Hivi vita vimeanzishwa, hatuhitaji kung'ata maneno. Sasa basi, tunasema hivi, tumeonewa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu umetufanya tuonewe. Tunasema sasa basi. Naomba nikumbushe pale wenzangu waliposahau. Katika maelezo yake Wallace Karia anasema katika utawala wake Yanga nimewasaidia sana. Sasa kikubwa tunataka ufafanuzi, katukusaidia sana kwa vipi? Alikuwa anatoa pesa mfukoni mwake kuipa Yanga au Yanga ilikuwa inakopa TFF? Yanga kama ilikuwa inakopa TFF ni sehemu ambayo Yanga yenyewe inazalisha kipato, na ndio maana inakopa na inalipa. Lakini mmoja anasema kwamba Yanga nimewasaidia sana. Ye ndio wakati umewafika kuwasaidia Simba kuikandamiza Yanga? Aweke wazi. Ndani ya klabu Yanga ina wanachama, ina wapenzi na watu mbalimbali. Kwa maslahi makubwa ya nchi, ujumbe huu ufikie Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuna habari za chini chini wanasema wanataka kuandaa mechi hii, mgeni wa heshima wewe. Sisi tunasema hakuna mechi ya marudiano. Niwaombe wazee wote Tanzania nzima, niwaombe wanachama wote wa Yanga Tanzania nzima, niwaombe wapenzi wa Yanga Tanzania nzima, wanachokielekeza viongozi wetu, sisi tuko nyuma yao. Kama wanataka kutufungia, wafungie klabu nzima, sio unapoambiwa kweli kisingizio ndio wafungie. Hapana, wakisubutu tutaomba wale wote wenye tiketi wajiorozeshe, tutakwenda mahakamani kufungua kesi ya madai, na ninaamini tutashinda. Tumechoka kuonewa, tumeonewa kiasi cha kutosha, tunasema sasa basi.
Haya, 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 wananchi, wananchi, wananchi.